Wapendwa wasikilizaji wa Kristo ndani ya Yesu, ninawasalimu tena nikiwatakia amani ya Bwana iwe pamoja nanyi. Na siku ya leo nina kipindi ambacho ninakuletea, nina kichwa cha neno ambacho ninahitaji kufundisha ambao ni maombi. Imekuwa muda mrefu sana ambao nikiweza kutafakari kwa ajili ya neno maombi. Na siku ya leo ningependa tuweze kuzungumzia ili jambo maombi. Na swali ambalo tunajiuliza kila siku, maombi ni nini? Kwa sababu tunaona ya kwamba watu wengi wanaomba, dini nyingi zinaomba, Waislamu wanaomba, Wabudism wanaomba, Wahindi wanaomba, Wakristo wanaomba, na wengine imekuwa mazoezi sasa, imekuwa kama gisi kila dini inaomba. Lakini huwa tujiulize swali ya kwamba maombi ni nini? Kwa sababu ukiyajua maombi ni nini, inakupatia hata ujasiri wa kujua gisi utaweza kuomba na gisi utaweza kufanya. Kwa sababu hata kama maombi yapo, sio hali ya kuiga, lakini kuna hali nzuri ya kuomba na kuna hali mbaya ya kuomba. Na ndio kwa maana ninahitaji unifate ili tuweze kupitia kipindi hichi na tuweze kujifunza. Biblia yangu inaanza kuniambia katika kitabu cha Yakobo sura ya 4 mstari wa 3. Biblia yangu inaanza kuniambia kwamba tunaomba hatupati kwa sababu hatujui kuomba. Amen. Ni neno zuri sana ya kuanza kujifunza ya kwamba mtu anaomba hapati kwa sababu hajui kuomba. Na kama Biblia inasema hivyo, yani kuna umuhimu wa kujifunza ili mtu uweze kujua kuomba. Ninaanza na kaushuhuda kadogo. Nilipookoka, nilipomwanza kumfuata Yesu, kitu ambacho nimekiona sana, nimeona watu wanaombaga sana. Yaani ikanishangaza kuona, nikaanza kujiuliza watu wanaomba, wanajua kuomba aje? Na baada ya miaka kuwa Mkristo na kama mchungaji kwa leo, nitaweza nikakwambia kosa nyingi huwa zinafanyika kwetu sisi wachungaji. Wakati mtu anaokoka lazima aweze kufunzwa, na tunaanza kuviona pamoja na wanafunzi wa Yesu katika kitabu cha Luka mstari wa 11. Biblia inaanza kutuambia habari za Yesu Kristo na wanafunzi wake, ambalo ni jambo nzuri tunapaswa kulijifunza na kuliona. Biblia inasema katika Luka 11 mstari wa kwanza inasema, ikawa alipokuwa mahali fulani akiomba, alipokwisha kumaliza, mmoja katika wanafunzi wake alimwambia, Bwana, tufundishe sisi kusali kama vile Yohana alivyofundisha wanafunzi wake kusali. Ikiwa wanafunzi wa Yesu ambao wametembea na Yesu walihitaji kujifunza kusali, na sisi pia kama Wakristo lazima tujifunze kusali. Ninatafuta nikwambie mpendwa ya kwamba maombi kwa leo yametumiwa katika hali nyingi tofauti, hali ambazo zisizowezekana. Wengine wanaomba tu kwa sababu wengine wako wanaomba, lakini nataka nikwambie ya kwamba lazima tujifunze kuomba. Tunapohitaji kuomba, kuna gisi Biblia inakwambia unahitaji kuomba, sio tu kusema kama mwanadini, kwa sababu neno maombi limeshakuwa tu neno la dini. Watu wanapohitaji kuomba ni kuomba tu. Watu wanapohitaji kuomba kwa lugha wanaomba kwa lugha. Lakini mpendwa msikilizaji, ninatafuta pia nikutie moyo siku ya leo nikwambia kwamba kuna hali nzuri ya kuomba na hali ambayo unapoomba unayaona mafanikio. Nimewezaga kujifunza sana mambo ya kuomba, na katika hali ya maombi nimeshaona mafanikio mengi sana, nimeshaona miujiza, nimeshaona Mungu kunielekeza, Mungu kunijibu, kwa sababu ndani ya maombi kunakuwa mambo mengi sana. Basi na maombi ni nini? Kuna hali nyingi ambazo tunaweza kutaka kuzizungumzia, kujiuliza ya kwamba maombi ni nini. Na unapotazama maombi yanapitika fasi yote, ndani ya familia, ndani ya kanisa, mahali unakuwa mwenyewe peke yako, mahali fasi nyingi sana ambapo unaweza ukaomba. Lakini katika yote, hata kama tunafanya vile, lazima tuweze kujua maombi ni nini ili tuweze, kwa sababu ukishatambua na kujua maombi ni nini na unaanza kujifunza jinsi gani mtu anaombaga, hakika ninakuhakikishia utaona mafanikio katika maombi gisi haujapata kuyaona mbele. Nataka nikwambia kwamba maombi sio kulia kama Yesu unaendaga unaanza kulia, unaanza kulia. Maombi sio kulia, lakini kuna namna nyingi ya maombi katika hali ya Kikristo.
Na hiyo pia tutaenda kuiangalia, lakini kwa muda mfupi ambao ninao, ninatafuta tu kukusogeza karibu ili mimi na wewe tuanze kujifunza maombi ni nini. Na tunapojifunza hivyo inaweza kutupatia hata ujinsi wa kuweza kujua maombi ni nini. Natafuta kwanza na niweze kukwambia kwamba mambo nitaenda kuyazungumzia ni msingi tu, sina muda wa kuingia nianze kukwambia vitu vyote, maombi yanakuaga hivi, maombi yanakuwa hivi. Lakini tusome katika kitabu cha Luka Mtakatifu sura 6 mstari wa 12. Biblia yangu inaanza ikiniambia hivi kwa mstari wa 12, ikawa siku zile aliondoka akaenda mlimani ili kuomba, akakesha usiku kucha katika kumwomba Mungu. Biblia inatuambia kwamba Yesu Kristo alienda fasi paye mwenyewe akiomba usiku kutwa. Swali mimi najiuliza, Yesu alipokuwa kule mlimani akiomba, je, alianza kuomba tangu asubuhi akaomba, kaomba, kaomba, kaomba tu? Yetu iko anaomba tu. Kwa mara mingi watu nasikia watu wanasema ninaenda mlimani kuomba. Na swali tunajiuliza, je, wanapoenda mlimani kazi yao ni kuomba tu, kumwambia Mungu? Hamna. Maombi ni njia ya sisi kuzungumza na Mungu. Na kama maombi ni njia ya sisi wa Kristo kuzungumza na Mungu, swali linakuja ni kwamba, je, huwa unazungumza na Mungu? Wala maombi yako ni yale ya kwenda unakaa, unaanza Baba ninakushukuru, unamaliza amena na unatoka unaondoka. Jameni, ikiwa maombi ni kuzungumza na Mungu, ikiwa Yesu alienda mlimani akaomba siku kutwa, siwazia kwamba alikuwa akiomba na kusema tu, kulikuwa maongezi kati ya Yesu na Mungu. Maombi ni hali ya kuzungumza na Mungu, na mazungumzo hayawi ya mtu mmoja. Maombi mengi kwa leo yanakuwa ya uvivu, maombi mengi kwa leo yanakuwa sawa vile hayakutii nguvu, kwa sababu ni wewe tu ndio unasema kila siku. Lakini ukifika mahali maombi yanakuwa kama vile mimi ninaongea na Mungu anaongea. Na kweli nakwambia utayapenda maombi kuliko gisi unayapenda mbele. Zamani nilikuwa nikikaa dakika 5 nimesema maneno yote nimekosa. Lakini imefika wakati sasa unaanza kukaa muda mrefu, kwa sababu kwa hii haiko tena maombi mimi ninasema mwenyewe, lakini ninasema na Mungu anasema, ninasema na Mungu anasema. Yaani maombi yanakuwa matamu, hautamani hata yaishi, kwa sababu Mungu iko anakuambia na wewe huku unamwambia. Maombi ya kipekee ni maombi makali sana, kwa sababu yanakusogeza karibu ya Mungu. Biblia inasema Musa alikuwa na uhusiano na Mungu kiambo ya kwamba Biblia inatuambia kwamba Musa alikuwa anaongea na Mungu kama jinsi mtu anaongea na mwenzake. Lakini Biblia inatuambia Musa alikuwa hajamuona Mungu. Lakini unaposoma katika neno lile linasema katika kitabu cha Kutoka sura 35, eti Mungu ana 33 kule, nawaza mstari wake wa 6 kama sijidanganye, nisije nikasema uongo. Lakini ninajua kuna andiko ya kwamba Mungu akasema, Mungu Musa ninaongea naye kama jinsi mtu anaongea na mwenzake. Lakini tunapoenda kimbele tunaona ya kwamba Musa analia amuone Mungu. Sasa inawezekanaje Musa na Mungu alikuwa anaongea na Mungu uso kwa uso kama jinsi mtu anaongea na mwenzake, na Musa hakukuwa anamuona Mungu? Na hii ndiye ambaye inaleta maombi kuwa kitu ambacho ni cha maajabu zaidi ya wewe mwenyewe, kinyume na kibinadamu, kinyume na vitu vya kawaida. Na ndio maana ninakuhakikishia mwenzangu, wakati nilipata fumbo kama hili na nikaanza kuomba katika hali hiyo ya kutambua ya kwamba maombi ni mahusiano pamoja na Mungu, ni hali ya kuzungumza, tuko watu wawili. Na ndio pale tunaanza kuelewa, ndio maana imewezekana Yesu ameenda mlimani akakesha, kwa sababu hayakukuwa maombi ya yeye kusema tu, lakini ilikuwa ni maombi ya, ilikuwa ni hali ya mazungumzo. Na kuhakikishia, ukifika nafasi ambayo maombi ni Mungu anaongea na wewe unaongea, unaweza ukakaa kutwa nzima bila kujitambua mwenyewe. Na ndio maana mpendwa mtazamaji, ninakutia moyo kwamba ikiwa ulikuwa unaomba kama mwanadini, uanze kuomba kama vile mtu ambaye anautafuta uso wa Mungu. Biblia inasema tafuteni kwanza ufalme wa Mungu na haki yake, na yote mengine mtaongezewa. Katika Mathayo sura 7 mstari wa 8 Biblia inasema Ombeni nanyi mtapewa, bisheni na mlango utawafungulia, tafuteni nanyi mtaona. Na hayo mambo matatu ni mambo ambayo ni makali sana. Lakini sasa mambo kama yatawezekanaje kama mimi sina uhusiano na Mungu ndani ya maombi? Kwa sababu maombi ndiyo njia ambayo Mungu aliweka ili awe anazungumza nasi, ili awe na uhusiano nasi, ili aweze kutusikia na sisi tusikilizane. Jamani, kuna vitu Mungu anahitaji kutenda ndani ya maisha yako, lakini maombi yako yamekuwa maombi ya dini, ya wewe kufika unaanza, unaomba, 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 unaomba. Yaani ni kama vile mimi nina mke. Mke wangu anapokuja kazi yake ni kuniambia tu venye nitakavyovifanya. Hataki kukaa asikilize na mimi nitamwambia nini. Kwa maana hiyo ninahitaji siku ya leo ujifunze ya kwamba maombi ni mazungumzo. Na kwa nini inaitwa maombi wala sala? Kwa sababu ni mazungumzo ambayo hayako ya kawaida kama gisi mimi ninaongea na mke wangu tunaonana. Ni mazungumzo ambayo yanahitaji na wewe uwe katika hali ya kumwona yule asiyeonekana. Na ninakwambia hili ni jambo kali, kwa sababu ukifika na ile fasi ya kwamba huku unaongea na Mungu na Mungu haumuoni kwa macho, lakini kuna ingine macho ambayo tunakuwa nayo wanadamu, ambao nitaenda kuingia ndani nikuoneshe jinsi gani huwa tunafanya mazungumzo na Mungu. Mpendwa mtazamaji, kipindi cha leo ni kipindi kizuri ambacho kinanipatia hata furaha na mimi kuchangia nawe mambo ambayo ni ya kiroho, ambayo sio ya kawaida. Maombi ni ya watu wa kiroho. Maombi sio watu wa wanadini tu, kwa sababu leo nakutana, nimekuwa fasi katika kanisa fulani fulani, sitaki kuzitaja. Unakutana maombi yanaenda katika hali ya pole pole, watu wanaenda lakini maombi ni mazuri, maombi ni matamu. Mungu anafurahi kuzungumza na wewe mpendwa msikilizaji. Na kwa ajili ya hiyo ninatafuta sasa nikuingize, nikuoneshe ya kwamba maombi ni kitu ambacho kinafanyika katika hali ya mazungumzo ya watu mbili. Na maombi ambayo ninayazungumzia ni yale maombi yako pekee pamoja na Mungu. Na tunahitaji kuchukua mapumziko kidogo. Tutakaporudi ndio nitakuonesha Yesu aliwafundisha wanafunzi wake wataomba aje. Na baada ya hiyo tutaanza kuchambua sasa, tuingie undani. Ninakuhakikishia mambo kama haya kama unayafanya ndani ya maisha yako, utaona maisha yako ya maombi yakibadilika. Utakuwa na furaha ya kuomba kila siku. Yaani utapenda kuwa unaomba kila siku. Lakini inahitaji nawe pia uwe na ufahamu fulani jinsi gani mtu anaomba. Basi tutaweza kuendelea baadaye, tuchukue mapumziko kidogo sana.
After the long wait, Sister Deborah Nyembo is bringing us a new album called BC Leno, which will be launched on 22nd December this year at Vulcan Arena by the entrance only 300 crowns. Don't ever miss, don't ever plan to miss. Just tell your friend to tell a friend to be there. Drinks and food will be provided. You get there and everything will go as well as planned because God is going to be with us and all of us are going to enjoy together. And this will start from 5 p.m. to 9 p.m. God is good all the time, and all the time God is good. God bless you.
Karibuni tena wapendwa, tumeweza kusimamia nafasi ya kuweza kuzungumzia maombi ni nini. Nimesema ya kwamba kumeandikwa ya kwamba Musa alikuwa anaongea na Mungu, lakini Musa hakupima kumuona Mungu kwa uso. Inawezekana pia nawe uongee na Mungu, na hata kama Mungu haumuoni kwa macho yako, lakini Mungu yuko pale mahali unamhitaji. Basi wanafunzi walipomuuliza Yesu, tunahitaji utufundishe na sisi kuomba kama gisi Yohana alifundisha wanafunzi wake. Na tusisahau ya kwamba katika Luka 11 mstari wa kwanza Yesu alikuwa anatoka kuomba, na inawezekana wanafunzi wake wamemtazama muda mrefu akiomba, na wanahitaji sana wao pia wawafunze kuomba na wao wakuwe wanaomba. Jameni, kuna umuhimu wa kujifunza kuomba. Ukweli nimeyafanya makosa mengi sana, lakini nilipojifunza kuomba, nilipojua jinsi ya kuomba, na niliwaza kwenda sasa vizuri, na nikajikuta Biblia inasema ukweli, mnaomba hatupati kwa sababu hatujui kuomba, lakini tukiomba sawa sawa na mapenzi ya Mungu. Katika kitabu cha Yohana wa kwanza sura 5 mstari wa 15 aseme hivi, tunapoomba na ujasiri, tukiomba kutokana na mapenzi ya Mungu, twajua kwamba tunapoomba anatusikia, yuko pale, na tunapoomba tunajua kwamba yote tunayaomba tunayapokea. Basi Yesu akaanza kuwafundisha wanafunzi wake katika kitabu cha Mathayo sura 6 kwa ule mstari wake wa 5, Biblia inasema akaanza kuambia Yesu Gisi wataomba. Yesu anaanza kuambia katika 5 aseme, tena msalipo msiwe kama wanafiki, kwa maana wao wapenda kusali hali wamesimama katika masinagogi na katika pembe za njia, ili waonekane na watu. Yesu anaanza kutuonya na kuambia tunapohitaji kuomba tusiwe kama wanafiki. Hii neno mnafiki ni neno ambalo linazungumzia mambo mengi sana. Unajua maana yake ya kuwa mnafiki? Kuwa mnafiki maana yake unafanya gisi hauko. Yani unaonesha picha ambayo lakini mbele ya Mungu hauwezi kuwa kama mnafiki. Wengi wanapohitaji kwa mfano nikupatie mfano ambao unaishi. Unaona kanisani kama unaombea kaka fulani simama uombe. Mara moja hapo yule kaka kwanza anaanza kuangalia watu wanamzunguka, anahitaji aombe vizuri, anajiwazia anahitaji maneno mazuri katika maombi. Biblia inasema kwamba unaanza kuwaomba wanadamu kuliko umuombe Mungu ambao tumekwambia umuombe. Sasa ni vizuri unapoomba usiwe kama mnafiki. Yaani ni watu ambao asema wanahitaji kusimama wao waone kama wanaomba. Unapoomba uwe makini, usiwe unaomba kwa sababu unahitaji watu wakuone kama unaomba, watu wakusikie kama unaomba, lakini uombe kwa sababu unataka kuomba, kwa sababu maombi ni hali ya kiroho na ni hali ya kipekee, sio hali ya kuanza kuangalia wengine. Unahitaji eti Biblia inasema kwa usiwe kama wanafiki, maana wanafiki wanapenda kuomba sana. Kuna watu ambao ni wanafiki wanapenda kuomba sana, wakijiwazia eti katika kuomba maneno mengi, na ndio wanasikilizika. Sikiliza gisi Biblia hapa inaendelea natuambia, bali wewe usalipo ingia katika chumba chako cha ndani, na ukiisha funga mlango wako usali mbele za Baba yako aliye sirini, na Baba yako aonaye sirini atakujazi. Manake nini? Unapohitaji kuomba, ndugu mpendwa, katika hali ya kuingia na kufunga mlango inakuonesha ile hali ya kipekee. Maombi ni hali ya kuzungumza na kwake. Haya ni mambo sa Yesu anaanza kutuambia tunahitaji kufanya angalisho tunapohitaji kuomba. Yaani maombi anatuambia tusiwe kwanza wanafiki, ya kwanza. Ya pili, tuchague nafasi, sio tu kuanza kuomba jinsi utakavyo. Hata Yesu mwana wa Mungu hakukuwa anaomba tu mahali ambapo anahitaji. Biblia inasema alikuwa anajitoa, anaenda fasi fulani anaomba. Ninakuchallenge na wewe, cha kwanza ujue maombi na mazungumzo na uhusiano na Mungu. Na uhusiano ni hali ya kuzungumza. Mungu anaongea na wewe unaongea. Hiyo ni number 1. Namba ya pili, unapohitaji kuomba usiwe kama mnafiki. Yaani uwe mwenyewe. Mnafiki ni mtu ambaye anafanya vitu ambavyo havimfanani. Kama unakuwa na sauti ya polepole, omba polepole. Kama unakuwa na sauti ya juu, omba sauti. Sio mtu unamwona leo ana sauti ya chini, akimwambia aombe, sauti inabadilika, inaanza kupanda, inakuwa kama sauti moja sijui. Akimaliza kuomba unamwambia habari, asante, lakini mwambie aombe, sauti nafikiri inabadilika. Hivyo vyote ni vitu ambavyo tunaviita vya dini. Mtu mwingine anajua kuomba mkiswahili vizuri, lakini ukimwambia aombe anahitaji aombe kwa Kiingereza ili aoneshe watu ya kwamba anaomba lugha nzuri, anafanya vitu vyote hivyo vya dini ambao tumeshachanga. Ni vingine. Wengine unasikia katika maombi lazima uwe na kitambaa kichwani, lazima uwe umevaa kanzu. Hivyo vyote havihesabiliki. Usiwe kama mnafiki unapohitaji kuomba. Yesu anatuonya. Ya pili, eti tuingie katika mahali ambapo ni pazuri, yaani tuingie mahali ambapo hatuhitaji kuonekana na watu, kwa sababu ni mazungumzo mazuri pamoja na Mungu. Na Yesu anaendelea kutuonya, anatuambia nanyi mkiwa katika kusali, mstari wa 7 anasema ya kwamba msipapayuke papayuke kama watu wa mataifa, maana wao hudhani ya kuwa ya kwamba watasikiwa kwa sababu ya maneno yao kuwa mengi. Basi anamalizia mstari wa 8 anasema, basi msifanane na hao, maana Baba yenu anajua mnayohitaji kabla ninyi hamjamwomba. Basi ninyi na msalini Baba yetu uliye mbinguni. Inamaanisha ya kwamba unapohitaji kuomba sio maneno hata yako ambayo utakayoyatumia. Amen. Kwa sababu anapozungumzia tusipapayuke kwa maneno mengi, tukijuazia ya kwamba watu tutasikiwa katika maneno mengi. Unajua maana yake ninamaanisha ni kwamba muda mwingine ninapohitaji kuomba, kuna watu wengi wanajuaziaga anaposema neno mara moja, hapana, Mungu akusikia, anarudia ndani, anarudia ndani, anarudia na kusudi Mungu aweze kuamua na kutambua, ajue. Mungu kabla wewe haujaomba anajua kile unapokihitaji. Unajua kwamba hauhitaji ukisema hata mara tatu mara nne.
Unaposema ni mara moja tu, kwanza na hiyo haiko njoo hali ya maombi katika hali ya kuomba, kwa sababu maombi haiko kwenda kuomba sasa vile mtu mmoja na oh, naomba unisaidie. Hapana, unaendelea kuomba vitu ambavyo ni haki yako. Hauendei kuomba. Kuna utofauti wa kuomba kama gisi masikini anaenda omba barabarani na utofauti wa kuja kuomba kama mtu ambaye ana haki na anajua ni kitu gani anachokiomba, kwa sababu Biblia inasema tunapoomba sawa sawa na mapenzi ya Mungu, tuamini ya kwamba yale tunayaomba tumeyapokea na tutayapata. Nataka kumalizia nikisema hivi na kwamba tunapohitaji kuomba tusiwe watu ambao wanaenda sasa watu wanaenda kuomba mna. Twende katika hali ya mazungumzo na Mungu, na Mungu atatupatia kitu na atatupatia maelekezo, na tusiwe kama wanafiki tunaposogelea kuomba, kwa sababu wanafiki wanakuwa na hali nyingi sana tofauti. Na Biblia inasema ya kwamba tunapohitaji kuomba tuongozwe na Roho, yaani tuingie katika hali ya sisi wenyewe binafsi, tusiende kutumia maneno yetu. Unajua Biblia inasema tunapopayuka payuka kama watu wa dunia, tunahitaji kutia sukari ndani, tunajiwazia katika kufanya vile tutamfanya Mungu atuonee huruma, ndio atatupatia. Hamna, Mungu ameshakupa, na ndiyo hali ambayo tutaenda kuizungumzia baadaye. Je, mambo unayoyaomba yanatoka wapi? Kwa sababu Mungu ana hela mbinguni za kukupatia. Mungu ana magari, ana manyumba. Kwa hiyo mpendwa, ninakushukuru sana kwa sababu umechukua kipindi hichi, na ninaamini ya kwamba baada ya sisi kumaliza kipindi hichi cha maombi, wewe utaweza kubarikiwa. Basi acha nikuombee ili uweze kupokea baraka siku ya leo katika kusikia. Mungu mtakatifu wa mbingu na nchi, ninakushukuru kwa sababu wewe u mwaminifu. Na hawa ambao wamesimama wakitega masikio na kusikia, wengine wakitazama, ninawaombea Mungu wapate kupokea akili ambayo inayokuwa isiyokuwa ya kipekee, ambayo itoka kwako, waweze kutambua mapenzi yako na watambue jinsi ya kukuomba mwenyewe. Asante kwa kuwa Bwana unaenda kuwasaidia na kuwagusa na kuwasaidia katika safari yao na katika njia yao ya maombi, katika jina la Yesu Kristo, amena. Ubarikiwe na Mungu aendelee kuwa pamoja nawe. Amena.